Hello boy, mambo vipi? Mtu kwa maana mtu konki kabisa B52 namba kwenye mchengo wa WATV. Na kwa siku ya leo kuna tetesi sana, tunasema habari on trend ambayo ina trend sana ni taarifa kuhusu maji hapa kwetu kambini. Maji yanasumbua watu sana kama unavyoona hapo bombani, madumu ni mengi, yani vitu ni vingi hapa, ndo tuko watu tunapenda kwanza kuongea na watu ila tujue tatizo ni nini kuhusu maji. Au sio? Oya, zoom kwanza maji wayaone kwanza yalivyo, madumu nayo. Oya, mimi natembea namfuata mdau. Okay, hapa hivi nishakuwa maeneo ya Bombani. Dada, mambo vipi?
Nilikuwa ulizia.
Yeah.
Poa.
Kwema kabisa. Hivi kuhusiana na changamoto ya maji unaweza kuongea nini?
Ah, hakuna.
Hakuna. Mbona maji yanahangaisha sana watu hapa kambini? Unaona niambia eti hakuna.
Ah, si hatuhangaiki na maji.
Ila wako juu.
Wa makuvilaje ndio anahangaika na maji.
Hivi hapa ushahesabu watu wangapi ambao wanatoka huku juu kuja kuteka maji huku?
Mingi tu.
Kama wangapi?
Sijui.
Zaidi ya 100.
Eh. Na boda boda ndio anakuja shota maji.
Poa, acha kwanza nigeuke upande wa boda boda. We boda. Acha utoto we. Oya mtu wangu we. Nagonga na boda vipi mwanangu? Vipi?
Jibu hata moja.
Niambie vipi?
Ah, fresh tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Vipi kuhusu changamoto ya maji huko kwenu juu? Maana tunaona pikipiki nyingi zinaingia huko kuja kutafuta maji.
Pikipiki zipo kweli. Sawa. Na kama zinakuja huku, si tunalipwa sawa. Patana nini na changamoto za maji huko juu. Kweli kiukweli huko hamna maji huko juu. Ndio maana unaona mabodaboda wengi wanaingia huko.
Yaani unatuambia huko juu hakuna hata bomba moja linalotoa nini maji?
E, maji yanasumbua sana. Unaona? Ndio maana unaona watu wanafika fika, yaani wanaingia huku.
Hivi kwa siku ya leo ushapiga trip ngapi za maji?
Ah, kwangu naweza nikasema kwangu mimi hii ni ya kwanza kwangu kuja huku. Sawa. Na hii ni ya nyumbani.
Lakini huko juu kuna watu wengi ambao wanakuambia eti wachukulie maji.
E, wapo wengi, watu wapo. Wapo.
Kwa hiyo hali unaweza ukashauri nini kupitia nini hii media hapa na kupitia watu ambao wanatuona?
Ya kushauria siwezi kashauria kitu. Siwezi katoa hata ushauri hata umoja. Sababu mimi mwenyewe kwanza pikipiki ninayo sawa. Kuchota mimi nachota mimi mwenyewe. Shauria mtu kitu sawa. Ni wao kuona jinsi ya kufanya tu.
Sasa kwa wale ambao wanahangaika na maji unawashauri nini?
Mimi siwezi nikamshauri kitu. Yeye ni kujua tu jinsi gani ya kufanya mwenyewe.
Wewe hapa si unalipwa hela ya hii hapa umesema si ya kwenu. Yaani nyumbani mlikuwa hamna maji kabisa.
Nyumbani sio kulipwa hela, ni ya nyumbani haya.
Kulikuwa hakuna maji kabisa.
Haya yalikuwa yapo kabisa.
Siku ngapi unakuja kuteka maji?
Leo ndo mara ya kwanza.
Kwa huko juu hivyo na siku ngapi hawapati maji?
Sijui.
Kwa nini hujui unatoka huko?
Siwezi jua.
Wa mwanangu mtu wa maana, tufikie kisimani hapo. Chao.